Okay, najua kitu yenye hujaelewa ni neno tint. Tint ni kumaanisha tu kupaka tu karangi juu juu.
Kupaka rangi.
Yaani kupakia pakia tu juu juu.
Kupakia rangi juu juu.
Unaona? Unaona? Like hii nyumba tukipaka rangi after some period of time hiyo rangi itatoka.
Eh. Period of time Itatoka.
Unacheki? Hiyo itabambuka yani.
Itazeeka.
Unaona?
Eh.
Itachakaa.
Yes.
Unaona? But
Yeah.
ikiwa ni hiyo rangi yenye umenunua tu, rangi yenyewe, the true color, umeinunua tu iko hivyo, hata iishi miaka ngapi, itakauka tu, lakini rangi itabaki ni ile ile.
Yes. The true color. Yeah. Eh. Itabaki tu ile ile.
Kama ni green ni green.
Inabaki tu green hata ikizeeka inabaki hivyo.
Unacheki?
Eh.
So ndo namaanisha with the brush, ujue ukiwa na brush hiyo, ukibrush brush pale, yani ukipaka paka ile rangi, we merely tint tu, ni kutint tu, ni kuweka tu karangi at least ionekane mzuri for a period of time.
With the brush. Eh. A period of time.
But while the imagination, kitu yenye wewe umeimagine, ile idea umekuja nayo, alafu ukaiweka into test, ukaijaribu, ukaona ni idea mzuri na ukaendelea nayo, ina produce kitu ambayo haitawahi nyauka yani.
Imagination. Idea umekam nayo. Into test. Yeah.
Tuseme ni kitu ambayo haitawahi zeeka.
Haitainyauka. Haitaizeeka.
Yes, because ni idea yako.
Idea umekam nayo.
Umekam nayo alafu ukaiweka into place, ukaitumia vizuri, then ikakuproducia kitu ambayo ni mzuri. Unaona?
Kabisa.
Yes.
Yeah man.
Sijui kama umenipata sasa.
Nimekupata.
Okay, ni hivyo.
Sasa niulize na hii idea mgani, nani alileta hii idea akisema ati ukipika ugali lazima ukuwe na mwiko?
Sasa utapigaje ugali bila mwiko?
Yaani ule
Utasimama ndani na miguu kanyage kanyage na mguu bro.
sina nauliza, yaani ukileka chini yenyewe watu wako na idea huku nje. Watu wako na idea.
Yes, that is the imagination ya mtu.
The imagination ya mtu.
Mtu aliimagine akasema sasa hii ugali, tukitaka kupiga ugali lazima tukuwe na sufuria, tukuwe na unga, tukuwe na mwiko.
Eh. Tukuwe na mwiko.
Yes, tukuwe na kuni.
Ya, alafu pia kuna alafu tena kuna nasema ili mboga ikuwe tamu. Lazima tuweke nyanya, vitunguu, eh, chumvi.
Kitunguu, chumvi ipitie ndani, kitu kama hiyo.
Eh. Sio kitu kama hiyo. Sio kama hapo zamani kuna unaweka tu sijui unachemsha tu mboga, unaweka mwenye mseleha.
But ujue hiyo sasa ndio chakula ya marasta.
Eh.
Kama ni hii sukuma katakata vizuri, boil without salt.
Kata kata. Boil. Without salt.
Yeah, hiyo ndo mboga ya mrasta.
Hata mimi uje hata mimi sitajingi ati nyanya vitunguu, bora niko na mafuta. Nachukua sukuma yangu napiga fry.
Ndio hivyo basi.
Nakula na ugali na mafuta naweka kwa umbali.
Ndio hivyo basi.
Ujue maisha sasa kusema tu ukule mafuta mingi hautaishi sana.
Alright. Ndivyo hivyo basi. Kuna jamaa wameitisha request zao, nitakana tuwachapie hapa ndani ya mjengo before tusepe.
Yeah man. Yeah man.
Ndio hivyo basi, itakuwa tunakachapa hapa ndani ya mjengo, alafu tukisonga tu teketeke mpaka ile matime.
Yeah man. Kabisa kabisa.